Maudhu at-tauba wal inaba, ai kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa imekuja taarifu mbalimbali wakitoa taarifu ya tauba, lakini sanaktafi biwahida, tutosheka tu na taarifu moja. Qala Imam Ibn Qayyim rahimahullah fi Madarij Salikin, wa dhakarahu aidan al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath al-Bari, qal at-tauba awalan tarku adh-dhanb. Tauba kama walivyotoa taarifu ya wanachuoni ni mtu kuacha dhambi. Kuacha dhambi tu la, ilman biqubhihi, yani mtu awache dhambi akifahamu na kutambua uovu na ubaya wa hiyo dhambi. Kisha pili katika taarifu nasema wanadaman ala fi'lihi, pili pia mtu ajutie kwa hiyo amekwamba ameifanya. Wa azman ala alla yauda ilayhi idha qadara, na pia awe na azma kwamba dhambi ambayo kwamba ameiwacha, dhambi ambayo kwamba amejutia, aweke azma ya ukweli hataregea kufanya hiyo dhambi hata kama atakuwa na uwezo. Kisha tadarukan lima yumkin tadaruki min al-a'mal, na pia aweze kupatiliza yale ambayo kwamba ilimpita katika amali ambayo kwamba ni swali. Kisha asema wa adaun lima duji'a min al-fara'id, pia ni ahakikishe anatekeleza yale ambayo kwamba alimpita ama ilimpita katika faraid, ikhlasan lillah, na aifanye ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaan lithawabihi, na pia aifanye hii kwa lengo moja tu ya kutaka thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika khaufan min iqabihi, pia mtu kama huyu jamaa ayafanye haya yote akiogopea iqabi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio taarif ya tauba. Bali wanasema at-taarif hadha taarif shamil, hii ni taarifu ambayo kwamba imekusanya. Imam an-Nawawi rahimahullah yakula, anasema at-tauba, hili jambo la tauba, mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ahammi qawaid al-islam, ni katika zile misingi kuu katika misingi ya Kiislamu. Kwa nini? Wa hiya awwalu maqamatin salikei tariq al-akhirah, hii ndio daraja ya kwanza ya kina nani? Ya wale ambao kwamba wanaichukua njia ya sawa, njia ya akhira. Kwa hivyo Muislamu bana lazima asifike na hii sifa ya tauba. Muislamu bana lazima awe na hii sifa ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha penginepo swali, mtu anatubia kwa kitu gani? Jamaa anasema ajnas ma yutabu minhu, mtu akitubia anatubia katika vitu vigani? Kwa kuwa ni muhimu Muislamu ajue yeye anapofanya tauba anafanya tauba kwa kitu gani. Dhakara ahlul ilm, ahlul ilm wametaja istimbatatan, wametoa istimbatat nyingi min adillati shar'i, kwamba wamezitoa katika dalili za kisheria, baadhi dhunubi, baadhi ya madhambi, wal maasi, na baadhi za maasi, wala faali, na baadhi za vitendo, takunu tauba minha, vitendo kwamba inawajibikia mtu afanye tauba, maasi, madhambi na baadhi za vitendo. Wa Ibn Qayyim, na Imam Ibn Qayyim rahimahullah akaweka mlango hasa kwa kitabu yake Madarij Salikin, akasema faslun fi ajnasi ma yutabu minhu. Kwa hivyo mtu akifanya tauba anafanya kwa vitu gani? Imam anasema kwanza, wala yastahiqu al-abda ismu taib, mtu afai kuitwa kwamba huyu ni mwenye kutubia, la, hata yatakhallasa minha, mpaka asafishike, mpaka aache yale madhambi ambayo kwamba yuko ndani yake. Kisha akaanza kuzitaja, akasema qala wa hiya 12 jinsan, naye ni madhambi sampuli 12. Yani hizi madhambi hizi ukianguka ndani yake basi wewe lazima urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sema madhkuratun fi kitabillah, haya madhambi 12 kwa istimbatati ya wanachuoni imetajwa ndani ya kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ataja kwanza hii ajnas muharramat, kwanza mambo yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, ukiingia ndani yake yajibu alayka tauba, lazima utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal inaba, na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza akataja al-kufr, kwanza ni kufr, wa shirk, wa nifaq, na nifaq, wal fusuq, wal isyan, na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal ithmi, na madhambi, wal udwan, hata uadui. Hii pia stahiki mtu kufanya tauba.
Walfahsha, na machafu sampuli zake zote. Walmunkar, na pia munkar. Walbaghi, baghi hapa dhulma. Dhulma pia mtu akifanya dhulma ni arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kubwa zaidi walqawlu ala Allah, na mtu kumsingizia ama kusema katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ilmin, bila ilmu. Hii ni dhambi, ujamaa lazima atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia itiba ghairi sabili almu'minin, mtu akafuata njia ambayo kwamba si ya wema waliotangulia, akafuata njia nyingine. Hizi 12 zote mtu lazima atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunasema babu tauba maftuh liljamii, mlango wa tauba maftuh, imefunguliwa kwa kila mmoja. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwisho kabisa anasema katika Qur'ani, wa anibu ila rabbikum aslimu lah, regeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lah, na mjisalimishe mzima mzima. Ehe, kwa nini? Min qabli an yatiyakum aladhab thumma la tunsarun, kabla haijawafikieni adhabu. Maanake ikiwafikieni adhabu hapo hamtanusuriwa. Ibn Kathir, Ibn Fidah, Ismail bin Kathir rahimahullah akifasiri aya anasema ai irji'u ila Allah, jamaa regeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aje bitauba nasuha, kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba ya kisawasawa, tauba ya kiukweli. Wastaslimu la, na mjisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min qabli an yatiyakumul adhaba, kabla haijawafikieni adhabu, kwa kuwa ikiwafikieni adhabu thumma la tunsarun, hapo hamtanusuriwa. Ndio asema badiru bitauba, jamaa watu wafanye haraka watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu salih, na watende amala ambayo kwamba ni salih, kabla hululi niqma, kabla ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala haijawafikia. Huu mlango wa tauba ni mlango mpana, ni mlango mrefu, lakini kwa Muislamu huyu kila wakati lazima ajitahidi arejee kwa Allah jalla wa ala, kwa kuwa huu mlango uko wazi, kwa kuwa maadamu moyo haijakufika kwenye kilindako, basi mlango wa tauba uko wazi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.